Michezo babu kubwa, msikilizaji, ipo hewani kwa hivi sasa. Kama ndio tu unajiunga nasi, bado hujachelewa. SMS yako ni 0710 666 984. Penyeza ujumbe wako mfupi hapo na moja kwa moja tutakuja kusema nao. Kwa wale ambao tayari mmeshatuma na mnaoendelea kutuma kupitia namba hiyo ya 0710666984. Sasa tunakwenda kuanza kuangazia kimichezo ambayo tunayo. Tulikuhabarisha awali kwamba tutakuwa hapa na bondia kutoka hapa kanda ya kati, Central Zone Finest. Huyu ni Laurent Segu ambaye tumekuwa tukimwalika sana upande ule wa TV kule, lakini leo pia tumepata fursa ya kumwalika hapa kupitia upande wa radio 98.4 Dodoma FM. Amefuatana na mtu mwingine hapa. Karibu sana.
Yes, naitwa Yuko Ezekiel Kiando aka Mchawi. Ndio captain wa Segu.
Aha, ndio kapteni wake.
Yes.
Hivi kumbe kwenye ndondi pia kuna ukapteni?
Yeah.
Ndio.
Nilikuwa sijui bana. Segu vipi?
Safi safi, vipi kiongozi?
Safi, karibuni sana.
Inshallah tunashukuru Mungu.
Kimepita kitambo kidogo, hatujapata fursa ya kuongea. Tukaona ni vyema tukakuita pia kwenye michezo babu kubwa, ukapata nafasi, fursa pana pia ya kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na masumbwi. Sasa nilikuwa napita pita katika pita pita zangu huku kwenye mitandao, nikakutana na taarifa moja kuhusiana na wewe kuendelea kufanya vizuri.
Yeah.
Kufanya vizuri kwa maana gani? Ni kwamba unazidi kupanda tu katika zile 10 bora za welterweight, Inaitwa welterweight ambapo super,
Yeah. Super lightweight. Super lightweight.
yes, nilikuwa natafuta nisome hapo. Ndio hiyo super lightweight Tanzania.
Yeah.
Hebu tupe siri ya mafanikio. Umeingia katika hii hapa ni kwa namna gani?
Hiyo kwanza niweze kushukuru Mungu, pia niweze kushukuru viongozi wangu na jimu yangu kiujumla. Hiyo kwa sababu ya kwa kucheza fight nyingi na ambazo zenye kuongeza ranks, ndio maana nikafikia hapo. Yeah.
Kwa hiyo kumbe kucheza mara kwa mara kunasaidia kuonekana.
Ndio.
Na kucheza kwa namna gani? Kama ulicheza ukapoteza, ndio inachanganywa humo humo, au kama ulipoteza haihesabiwi?
Ndio. Inategemea sasa umecheza na nani.
Aha.
Yeah, mfano mzuri kama huyu nani, huyu jamaa huyu nani, Ngannou, sijui Ngannou.
Ngannou yule wa Kameruni.
Yeah. Ya Cameroon alicheza na mechi yake ya kwanza alicheza na Tyson.
Fury,
Alikuwa yeye ndo katika boxing alikuwa ndo mara yake ya kwanza na alipoteza kwa pointi.
Ndio.
Kwa sababu yule alikuwa katika kiwango kizuri, ilimpa yule nafasi moja kwa moja ya kuwa ya hadhi ya nyota 2 ingawa alipoteza. Yeah.
Pamoja na kupoteza.
Yeah, kwa hiyo kwenye hadhi wanaangalia pia umecheza na nani. Yeah.
Katika kipindi cha karibuni hapa kuna ukimya fulani, hatuoni mapambano hapa kanda ya kati.
Sahi, sahi, sahi.
Kuna mipango gani? Ili swali pia atakuja kujibu hapa kapteni wako.
Yeah, sahi, sahi.
Karibu.
Sahi, sahi. Kwa hapa makao makuu Dodoma, makao makuu ya nchi, zamani tulikuwa na changamoto ya ulingo. Tunashukuru Mungu ulingo upo. Tuna mabondia wengi wazuri, sio mimi tu, wapo mabondia wengi wazuri, wapo katika viwango mbalimbali, isipokuwa tu watu wengi hawafuatilii boxing kiundani ndani, lakini hapa mabondia wapo wengi sana na wenye hadhi kubwa. Hivyo changamoto kubwa inakuja kwa wadau ambao sasa wadau au promoters ambao wale wenye pesa zao wakuja kuwekeza na kuamini mchezo moja kwa moja. Hiyo ndio changamoto ambayo inakosekanika kwa sasa hapa Dodoma. Ina maana tukipata wadau, naamini kabisa ngumi zitachezeka sana hapa Dodoma, kwa sababu mabondia tupo wengi, pia tupo katika level kubwa. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni wadau, mapromota ndio hawapo wa kutosha hapa Dodoma.
Sahi, sahi. Yaani issue kubwa ni wadau wa kujitokeza, wa kuweka pesa, ili maana mchezo ni pesa.
Aha.
Kwa hiyo wakisha kuwepo au kuweka pesa sasa, yeah, mchezo utakuwa unachezeka kila kitu, kwa sababu ring ipo, kila kitu kipo, mabondia tupo. Kwa hiyo hakuna, yani ni zile nanili tu labda kulipia mabondia kuja hapa nini, kulipia marefa na nini, hivyo vitu ndio vinavyokosekana kwa mimi ninavyoona.
Kwa haraka haraka sawa.
Aha. Kapteni, utuambie bwana, hatuoni mapambano ya kutosha ndugu yangu hapa Dodoma. Na Segu hapa kashatuambia ulingo upo sasa hivi. Ni kitu gani ambacho yani akiwahamasishi wale wadau waweze kujitokeza? Labda kuna tatizo mahali.
Tatizo lipo, sio kubwa sana, japo nimelipunguza mimi kwa sababu cha kwanza mimi naangalia tulikotoka Kingumi Dodoma. Mimi Dodoma nimekaa kidogo, mimi nimempokea Segu, niko naye muda kidogo.
Mm.
Toka nafika niko naye mimi Segu na uongozi wangu mwingine upo.
Ndio.
Kingumi Dodoma, cha kwanza tulikuwa na ringi, hatukuwa na mabondia professional wala kupigana. Mabondia waliopita walikuwa wanapigana amacha zamani.
Mm.
Tumekuja kwenye pro tumepigana sana. Mimi na Segu tumepambana sana Dodoma kwenye professional, tumepigana sana sana mpaka tunapotuona sasa hizi tumechakaa sana.
Mm.
Nikapigania ringi tukapata, nikapigania leseni nikapata, nikapigania kuifungua kampuni ya Wizard Promotion Boxing Dodoma tukaipata.
Mm.
Kwa hiyo kinachotuponza sasa hapo, kinachotukosti hapo sasa hizi ni wadau wa kutushika mkono tufanye mechi sasa, kwa sababu kufanya mechi ni hela.
Mhm.
Mimi ni bondia, nimetafuta vitu vingi nimevipata kupitia kuongea na wadau. Bwana naomba hiki, naomba hiki. Okay, imefika sehemu nimeandaa mechi mbili. Niliandaa mechi leo ikachezwa. Segu alipoteza kwa point, alicheza na mtu mkubwa kwa sababu Segu alicheza na mtu ambaye alikuwa na mechi 8, hakupoteza hata moja.
Mm.
Segu alikuwa na mechi 6, alipoteza mechi moja. Ile mechi alipoteza kwa pointi na ndio mechi iliyombeba Segu sana.
Mm. Aha.
Nikaandaa mechi nyingine hapa Orofea barabara 8 mwezi wa 12 tarehe 1 mwaka mpya.
Ndio.
Kwa kuungaunga mtaani na wachukua mabondia wangu wa kina Segu au naingia mtaani.
Eh.
Napiga ile dole, naingia na bakuli, napata 100,000 natuma Dar es Salaam, napata 200,000 natuma Dar es Salaam.
Eh.
Simeelewa. Baadaye nikaanza kuitwa promoter omba omba kwa sababu ya sina watu wa kunishika mkono, najaribu kuonekana mtaani watu wanishike mkono.
Kupiga donation. Eh.
Sahi.
Unapopata gap kama inakuwa na fly kwa sababu hata hivi naratiba kuandaa mechi nyingine na Segu tena. Kwa kupita mtaani tena.
Aha.
Tupite Majengo, twende CD, twende wapi tupate walau utapata shilingi ngapi barabara, tukipata 200,000 utatuma Dar es Salaam kwenye chama cha ngumi TPBRC.
Aha. Mm.
Mimi nina swali.
Kwa hivyo.
Ni promoter ambaye unaandaa mapambano kupitia Black Wizard, si ndio?
Ndio.
Segu pia bado ipo Black Wizard, si ndio?
Ndio.
Ni miongoni mwa watu mwa timu Black Wizard.
Ndio.
Swali langu ni moja, ukiachilia mbali changamoto ambayo imeizungumza ya kwamba mnakosa watu wa kuweza kuwashika mkono ili mradi nadhani pambano kubwa hapa kuchezwa Dodoma mwezi wa 12 Segu, ile ambao ulipanda ulingoni, si ndio?
Ya mwezi wa 11.
Wa 11, yes. Tofauti na hapo hakuna fight yoyote kubwa ambayo imeshawahi kutokea Dodoma. Swali langu, hata kwa hizi fight ambazo mnaziandaa, kama akipatikana mtu promoter, mnaweza mkafanya fight za watu wakubwa kama wakina Ibrahim Class na watu wengine ambao tumezoea kuwaona ambao wapo kwenye level kubwa ya ngumi?
Yes, kuna yes. Hilo nalijibu. Kuna feiti tulikuwa tunaiandaa aicheze Laurent Segu na Chichi Mawe kutoka Kinondoni. Yuko mchawi acheze na Habibu Pengo.
Mm.
Enoki Ngonyani acheze na mtu mmoja anaitwa nani huyu? Huyu Mnyakyusa huyu. Heavyweight ujuzi alienda Ulaya, nani huyu? Mchumia Tumbo. Kwa hiyo Enoki Ngonyani acheze na Mchumia Tumbo.
Alphonse. Mm.
Laurent Segu Medikali anacheza na Chichi Mawe kutoka Kinondoni. Yuko mchawi ambaye ndio mimi nacheza na Habibu Pengo. Hiyo mechi niliandaa nikakosa nguvu kwa sababu mechi ilikuwa mechi tafu hiyo.
Mm.
Unapomweka Segu na Chichi Mawe ni mechi tafu. Kwa sababu Chichi Mawe ana historia ya kucheza na kaka yake Segu.
Aha.
Simeelewa? Kwa Segu anakuja na nguvu mpya. Ashaipoteza brother ile mechi. Alipoteza brother. Kwa hiyo tunataka tuvunje rekodi sasa, tumpige yule Chichi Mawe tusogee kwenye level yetu. Sisi tuna malengo kwenye ngumi. Kwa lengo ni wadau.
Kwa hiyo mtaka mkalipize.
Sasa wajua
Yes.
Kumbe kakake Segu ni bondia pia.
Yeah, sahi.
Ah! Bondia mkubwa
Bondia,
Sasa ndio
sana.
bondia.
nimesikia hapo
Ndio.
Ni mkubwa kushinda mimi sahi.
kwamba
Ni mkubwa kushinda mimi katika kila kitu, yani katika rank, katika nini, yeye ni mkubwa.
Sasa
mpaka sasa hivi anapigana.
Yeah.
Yeah, yupo. Yupo.
Aha.
mimi nilikuwa na swali, bado nipo kwa yuko mchawi hapa.
Ndio katupa urisi huo. Ndio.
Ushakuja kwenye touchline kwenye TV kule, si
Ndio.
Kwenye TV kule.
ndio?
Ndio.
Na moja kati ya kitu ambacho ulikizungumza, hata promoter akitokea leo Ibrahim Class unamkalisha, si ndio?
Ndio.
Kama zile weight zikikaa sawa.
Ndio.
Wazo lako umegailisha Au bado unamhitaji Ibrahim Class?
Namtaka mpaka saizi kwa sababu Ibrahim Class iliandaliwa mechi na mzazi, aliandaa mzazi, ilishindikana promoter kuweka hela. Ibrahim Class alinikimbia, ndo akacheza na nani?
Acha bwana.
Na Nasibu Ramadhani. Ile mechi ya Nasibu Ramadhani ilikuwa ya kwangu mimi.
Ibrahim Class.
Ilichezwa mwaka juzi nakumbuka, ilipigwa
Mwaka juzi.
Pacquiao alipigwa Nasibu. Kwa muda wote ukisema huyo Mnyalu huyo, sasa namtaka kweli yani, dakika yoyote. Unasemaje ndugu yangu mnyama?
Yani unajua kuna watu wengi sana wakisikia majina makubwa basi wanakuwa wanaona kwamba huyu anaweza kupigana na Ibrahim Class au anaweza kupigana na nani, tunajua. Ila ni mabondia ambao wa kawaida tushakutana nao sana katika sparring sana, tushakutana nao kwa sababu tunavyozungumzia ngumi, labda ile tu ya kucheza kwenye ringi, lakini kwenye masparring tushakutana na mabondia wakubwa sana na wakali kushinda hata Ibrahim Class ni wa kawaida sana.
Yes.
Na wenyewe tu wanakuwa tushakutana mara nyingi wanaelewa, na ndio maana ukisikia bwana fulani unacheza na fulani, mtu anakuwa na ahofii kwa sababu anataja hela nyingi, kwa sababu anajua huyu yupoje, huyu yupoje, huyu yupoje. Kwa hiyo mabondia wengine wanakuwa na majina makubwa, lakini uwezo wa kawaida sana. Ya, inabidi mtuamini kwa sababu unajua vitu vingine vinatokeana kutokana na imani kwamba huyu ataweza fulani.
Mnaamini kwenye mna
Majina ni yao, ngumi ni zetu. Kwa hiyo mtuamini ya.
Segu mnaamini zaidi tumeona baadhi ya mabondia kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa wanaamini zaidi kwenye maneno, ndo anaweza akawafanya wakakua zaidi.
Kwamba sasa hivi yes.
Tunaona Mandonga, si ndio, anaamini zaidi kwenye maneno, Hassan Mwakinyo pia. Mpo kwenye kundi gani kati yao mabondia? Ni mabondia ambao mnaamini uwezo wenu wa kufight unaweza ukawatambulisha kwa watu, au mnaamini zaidi kwenye kuja na ile misemo ya hapa na pale ambayo inaweza ikawafanya nyinyi mkakua zaidi kwenye ngumi?
Kwa mimi sijajua kwa mitazamo ya wengine, ila kwa mimi kwanza, mimi kama nilivyosema, mimi na kakangu ni bondia mkubwa. Huyo Class mwenyewe kashapigana naye. Kashapigana mabondia wote wagumu wagumu, Habibu Pengo kapigwa, kashacheza na Idi Pialali. Kwa hiyo ningekuwa nahitaji kupitia kutokana na majina, mimi nisingekuwa najiita Laurent Segu, ningekuwa napitia katika level za kakaangu. Kwa hiyo ningekuwa najitangaza kwa kakaangu kupitia kwa kakaangu. Lakini mpaka hapa nilipofikia watu wanajua Laurent Segu sio kupitia kakaangu, ni kupitia kazi yangu. Ushanielewa? Kwa hiyo kwa mimi ninavyoamini ni kupitia kazi, sio kupitia makelele. Makelele haina tija. Tija ni kazi. Ingawa makelele yanasaidia kukutengenezea fedha na nini, lakini lazima uoneshe kazi afu ndio aje makelele. Yeah.
Sasa hivi Segu, wewe ni kama tukitangaza au tukizungumzia kuhusiana na masumbwi kwa upande wa ukanda wa kati, cha kwanza mtu anaanza kuwaza Segu. Yaani tukizungumza hata hapa ndani, tukizungumza kuhusiana na masumbwi hapa kanda ya kati, cha kwanza kabisa anaanza kukuwaza wewe.
Sahihi. Sahihi.
Unadhani ni kitu gani hasa kinapelekea? Kwa sababu mimi nawaza maokoto zaidi.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kinapelekea watu hawataki kuelewa kwamba huu mchezo wa masumbwi una thamani sawa na ambavyo wangeandaa labda pambano la soka na vitu vingine kama hivyo?
Yaani kwa mimi naona tu imani, yaani watu wengi hawatuamini. Ya, watuamini kwa sababu watu wengine unajua kuna vitu hata hapa vishai kutokeaga hapa, tulipeleka mawazo sehemu fulani, hayo mawazo yetu hayo hayo yakafanyiwa kazi na watu wengine wa da. Yeah. Kwa hiyo yani tumepeleka wazo kwa mahali kwa mheshimiwa fulani, afu hao hayo mawazo wakafanyia kwa watu wengine wa da.
Yaani waliiba wazo.
Kwa hiyo
Naomba nimsaidie hapo ndugu yangu Segu brother.
Twende kazi.
Kumbuka mwanzo nimekuambia kuwa niliingia kufanya doria mtaani na Laurent Segu na mabondia wenzangu wengine wa chini. Mimi ndio na train ya brother. Hawa wapitia mkono wangu.
Ndio?
Kwa unapokuambia tumepitia mtaani kutafuta hela kwa pambano, utasemaje Segu ana hela? Sisi brother tupo kwa ajili ya kupigana tupate renki za juu, tupate hela. Hatuna hela, tunataka wadau tusupport, ndio lengo letu kubwa. Ndio maana tunaingia mtaani mpaka sokoni, tunapiga tunaingia na bakuli tupate nini? Kwa lengo la maokoto hatuna brother. Tunataka wadau watusimamie waone kazi yetu. Ukitaka kuingia kwenye box record kama hivi tunavyoomba wadau waangalie kazi zetu kwenye mtandao zipo. Kwa hatuna kitu brother. Kikubwa ni wadau waone kazi zetu. Wanaokuja kwenye miti zetu wanatuona brother.
Okay.
Tunapigana kweli.
Sawa, nilikuwa na swali lakini nafikiri Rabi aliuliza lakini bado sijakupata vizuri kuhusiana na, tumesikia mabondia wengi wakilalamika kuhusiana na mapromota. Pengine bondia upo hapa Segu, tujue shida ni nini, na kingine ambacho nilikuwa nataka kujua kwako. Kama Rabi alivyosema hapa, amesema Segu ni bondia ambaye ndani ya Central Zone umekuwa ukifahamika sana. Sasa nilitaka kujua ukiacha mapambano ya hapa nyumbani ambayo unapigana ndani ya Central Zone, kuna mapambano mengine makubwa ambayo ulishacheza?
kwanza kabisa nianze na hilo maana sije nikalisahau. Mapambano ya ndani hapa hayakunitambulisha mimi kama Segu.
Isipokuwa haya ya mwishoni ndio yananitambulisha mimi Segu. Mimi mapambano yangu la kwanza kabisa kupigana, naingia kwenye professional boxing. Nimepigana Dar es Salaam, pambano ambalo la kwanza bla zangu mwenyewe nani alipoteza kwa Katompa kwa mara ya kwanza kabisa.
Shimanga yule.
Ya nani Dula Mbabe, ile pambano lake alipoteza la kwanza lile, mimi ndo pambano ambalo la kwanza na mimi kuingia katika professional, na nilikuwa ndo mtu wa kwanza kabisa kuicheza ile pambano.
Dula Mbabe. Aha.
Kwa hiyo mimi mafight yangu mengi sana hapa Dodoma nimecheza mapambano manne.
Manne.
Manne. Lakini katika hayo manne, haya mawili ya mwisho ndo alinitambulisha zaidi. Na hususan na ile moja ambayo ilitokea tukio ambalo la bahati mbaya ndo watu kwa wanajua kuna Segu, lakini mengi sana alionitambulisha mimi kama Segu yalikuwa ya nje, kwa sababu mengi yalikuwa yanaonyeshwa live kabisa katika television mbalimbali.
Na?
Okay, swali langu lingine.
Nimesahau kidogo ulisema.
Nimeuliza, tumesikia mabondia wengi wamekuwa wakilalamikia kuhusiana